Hey, hey, hey. Hey. Kati wewe na Tycoon hakuna tofauti. Before I proceed, Anita, kumbafu, unatupima. The way you are talking, unatupima. Let me tell you the reality where Anita came here begging for sympathy. Let me tell you. Pumbavu. Number one, umeona subscribers zako hazisongi. Umeona watching hours hazisongi. Umeona viewers hazisongi. Umekuja hapa tu kupima akili zetu. You are like Tycoon. Hiyo apology unaomba kimdharau na unaomba apology na kiburi, ishindwe katika jina la Yesu. Unaomba apology na kiburi. Unaomba apology na kiburi. Apology gani unaomba hivyo? Ati yo, ati yo, ati yo. Usione. Anita Dave, hata si ulibadilisha Anita Maina, sasa unasema Anita Dave. Now let's talk point now. Thank you guys for watching this YouTube channel. If you're watching this YouTube channel for the first time, kindly I'm just requesting you with a quick reminder. Just subscribe before I proceed. Watch video hadi mwisho. Climax iko katikati, haiko huku. Iko katikati huku mbele. Okay, now twende. Apology yako is not making sense. Go direct to the point. Don't be like Simon Shashava. Don't be like Simon Shashava. Go direct to the point. Usiseme oh, jana sijui nilivaa bra ambayo ilikatika. Oh, sijui nilisahau nikavaa nguo upside down. Sijui huu mwaka sijui naenda kukula nini. Sijui yo jana kumbe nilitoka nilikuwa naenda saloon kumbe nikapiga somersault nikagundua sikuvaa suruali. Oh, sijui nikarudi tena kuvaa suruali kumbe ile suruali nilivaa ilitoboka. What? Go direct to the point. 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 Remember, wewe sikuoni vizuri. Kwanza, I don't trust you. Uko kwa mission. I don't trust you. Saa hii huwezi kuja hapa unatuambia ati hizo video hazikuwa scripted. Na wewe ndio ulisema vizuri hizo video ni scripted. Not that sikutaki. I don't like your words. Even the way you apologize, you apologize kimadharau zaidi. Not that sikutaki. What you always say is that hiyo ndio kitu sitaki. Nataka kusikiza hiyo kitu vizuri. What you always say, hiyo ndio kitu sitaki. Usiwahi chokoza mamba before uvuke mto. Utakatwa. Utakatwa. Unachokoza mamba before uvuke mto. Anita, mbona unatupima akili? Ati unaomba msamaha. Hiyo ni msamaha kila gani? Wewe tuambie kama unataka uombe msamaha, sema hivi, number one. Fans wa Senior Dave, naomba mimi setani iliingia kwa roho yangu. Mbona unaomba msamaha kama huoni Wambui na Senior Dave? Mbona unajifanya unaomba msamaha kama Wambui hayuko kwa studio ya Senior Dave? Inamaanisha wewe haja yako ilikuwa Wambui, sio hata Senior Dave. Haja yako ulikuwa unaona wivu na mambo. Sasa penye umeona ameenda Krismasi, nadhani umewatch movie zangu unaona kama I'm against her. Kwanza nirudi, narudi kama support tena. I'm coming back to support her. Don't play with our mind. Here we are doing serious business. Lakini kama uko kwa mission yako, hiyo nitajua. Lakini wacha nikuelezee. Kama ulikuwa mtu mzuri unataka kuomba msamaha, kama ulikuwa mtu mzuri ambaye anataka kuomba msamaha, wewe ungesema hivi: Nyinyi fans wa Senior Dave, mimi nilikosea Senior, nilikosea Senior na naomba munisamee. Hiyo vitu nilikuwa nasema, I was saying them out of hunger. Nilikuwa na hunger. Nikiona Wambo anapulizia Dave nini ili apumue. Najua umeshikwa na aibu wenye umeona Bella amesimama na Director J hadi mwisho, hadi Bella akabeba Director J kwa mgongo. That's a woman material, a wife material. Eh? Wewe hata kama mlikosana, sikatai watu wanakosana, lakini si ungejoin tu wale kutafuta Senior, alafu akisapatikana mpulizie, alafu wewe urudi tu kwako. Simple. Simple. Manake Dave loves you. Najua amekupenda juu amekuenda kwa mganga. Umemwenda kwa mganga, ume interfere na brain yake. Sioni kisikuoni vizuri. Mimi not that I'm against you. Your behaviors, your characters, how you talk shows me a lot of things. You are not a proper woman. You are not a wife material. Wewe kazi yako hapa unataka kukula mali ya Senior Dave. Unataka kukula mali ya Senior Dave. Hakuna kitu unataka kwa Senior Dave. Wewe kuna Dave, mimi regesa Anita at your own risk. Mutanikumbuka. Regesha yeye at your own risk. Mimi nitakusamee ukikuja ukatuambia, ukituambia my fans, Senior Dave's fans, poleni sana. Na kuibia mtihani, wewe andike vitu zako sasa. Poleni sana, sio mimi nilikuwa naongea. Kuna nguvu ya wanaume na uchawi ya kwetu. Kuna nguvu ya wanaume na uchawi ya kwetu. Sema hivyo, na uchawi ya kwetu ndio ilikuwa kwa roho yangu, ndio alikuwa naongea, sio mimi. Nisameeni na uombe msamaha kwa nyenyekevu. Usikuje unatuleta sura ngumu. Usiwe msamaha na kidharau kidharau hivyo na sura ngumu. Unafaa unyenyekee. Hata unafaa you call each and every Senior Dave's fan. 274,000. Piga simu wote. Wapigie. Watu 274,000 wapigie wote. Waombe msamaha. Kila mtu, each and every person. Hata I don't know where you are going to get that contact. Usiwahi chokoza mamba before uvuke mto. You will know what you don't know. The moment you know what you don't know, ndio utakuja kurealize that kuna kitu inaendelea mahali pabaya. So usichokoze mamba before uvuke mto. Unanisikia? Hizo maneno mengi unasema kukula kula makucha hivi, sijui unaongea unakula makucha hivi, unaongea unakula makuna masama unaomba hapo bwana. Wewe unataka tu sympathy. You need subscribers. That's what you need. And watch times. Umefunga saloon. Twende nalo, tuone kama utafaulu. Tuone. Tuone. Hao hawa Senior Dave alone peke yake bila kufuatana na wewe, bila kuonea huruma, kuonea sijui anaone vibaya. Hiyo jina ya Senior Dave peke yake ulitumia kusema na act. Hiyo imekuwa itakuharibia kila kitu. Itaharibu kila kitu. Itaharibu kila kitu. Senior Dave, regeza yeye at your own risk. Atakukula, atakukula, atakukula. Unakunywa na unaachwa, utakunywa na unaachwa. Kama hiyo sio mara ya kwanza, ni mara mingi amezoea. What if ukimregesha tena? Hakuna maisha mtaendeleza hapo. You will end up, unajua ni kitu mbaya sana kama wewe, lakini wewe bado ni mdogo, hata sina shida na wewe, ni mdogo sana, you need to focus. But whoever using your name bad must learn a lesson. Tycoon alikuja na hiyo janja, anasema amelipwa na pasta, kumbe hakulipwa na pasta. Alikuja tu ni hiyo janja yako. Hii ni ile group, ni ule ule, wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule, mkiregesha yeye, wembe ni ule ule. Unataka ukae ukijua. Tycoon, Mark, Marcus, Huyu Jeremy anaitwa Marcus, I don't know. Tycoon Marcus or this guy, how do you call this guy? Mark. Anita wewe, hao watu wako kimoja. Ukisawa na Mark alitoa hiyo kitu kwa mdomo yake akasema, hatu ile video tulia kama watu Illuminati. Tycoon pia akakuja online akasema the same same thing. Anita akakuja online akasema the same same thing. Marcus akakuja online akasema the same same thing. Alafu nataka kuniambia huyu mama anaomba msamaha, msamaha gani hiyo? The same to Tycoon, ile kind of msamaha. Kumbe ako anaomba msamaha, ako na njia ya kumaliza Dave. Sasa Anita anajaribu kuomba msamaha rudi kwa Sira Dave ili ammalize kabisa. Lakini Dave ni mtu ambaye huwezi maliza venye mnafikiria. Mimi am against you hadi ile siku utasema what was wrong with you. Kwa akili yako mbona? Ni nini uko nayo ambayo Bella hana? Ama you think anti-clockwise are white, white, wise. Unafikiria huku, unafikiria na huku ama wapi? Sasa mimi sina shida na hiyo. Wewe come clear, niombe msamaha. Ina maana hata mtu akisikia unasema, ah, this person, hey, let's forgive her. Mimi I can't forgive you. Nimekuforgive mwili yako, but I will not forgive your words. Otherwise, continue subscribing for more update.